Utawa ni Yohana Mbatizaji akakaa wapi? Nyingwa jangwani. Hawa wawili. Haleluya. Lakini watu wote ni watawa. Haleluya. Kwa sababu shetani alimpeleka Yesu akamwambia, kama wewe ndio mwana wa Mungu, geuza jiwe mkate. Mwenzake akamwambia, mtu hataishi kwa chakula bali kwa neno litoka katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Na watu waliokolewa wanaishi kwa neno hilo lililotoka katika neno la Mungu. Watu wote ni watawa. Haleluya.
Amen.
Watu wote ni wanani?
Wa
Kama unaishi kwa neno la Mungu wewe ni mtawa. Sio mimi nasema, andiko ndio linasema. Haleluya. Haleluya. Twende katika mapana ya utawa. Kwa mapana ya utawa watu wote ni watawa. Lakini kwa tendo la utawa Mungu alitamka watu wawili, Gomeri na Yohana Mbatizaji. Kwa tendo la utawa watu hawa, kwa upana wa utawa watu wa Mathayo 28 19 20. Angalia jinsi watu wote wako watawa. Mathayo 28 19 mstari 20.
Nasoma Mathayo 18
19 kwa 20.
19 kwa 20. Biblia inasema, tena namwambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote.
Mathayo 28 19. Aiende.
Tunasoma 28:19.
19 20.
Tunasoma jina la Yesu. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya.
20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Amen. Mataifa yote ifunziwe neno la Mungu. Neno la Mungu mgeuze watu wote wawe watawa kwa ajili ya neno la Mungu. Yeyote aliye na neno la Mungu amezaliwa mara ya pili, huyo ndio mtawa. Pepea. Hapana mtu ango bini wale utawa na Ibrahimu. Wote ambao walimwamini Yesu na neno la Mungu liko kurungi, hawa ndio watawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na mtawa wa Mungu hawezi akatende dhambi kwa sababu anazamishwa na neno la Mungu. Mtawa anatawa hapa miezi 3 tena iko na mimba. Alitawa kweli? Mtawa ni chombo cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Andika fasi moja, asema alisema sema ana kichwa. Si ndio watasema kuishi maisha ya siri na Mungu. Kuishi maisha ya siri na Gomeri aliishi kwa siri, na mtawa ni chombo ambacho kinanua siri za Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na siri za Mungu zinatembea pamoja na neema ya Mungu. Ukiona Mungu anawapa mtawa, anataka neema yake amfunulie siri zake. Pandisha mkono. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 4:4 na 1:4 nasema nini? Na mtu atuhesabu hivi kama sisi ni wakili wa Mungu ambaye tunabeba siri ya nini za Mungu? Na katika siri ya Mungu lazima uwe mkamilifu. Wakorintho wa kwanza 4:1-4.
Nasoma Wakorintho wa kwanza 4:1-4. Tunasoma jina la Yesu. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tunahudumu hivi kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei. 2.
Kasimama.
Lakini
Sio andiko, simama.
Mtu na tuhesabu hivi, mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na wawakili wa siri za Mungu.
Okay. Haya. Mtu na atuhesabu hivi kama tuko watumishi wa Mungu na watu wenye kuchukua siri za Mungu. Lakini mtu akija kutuhesabia anatazama katikati yetu tuna magombano, hatupendani. Kweli tunabeba siri za Mungu? Amepiga teke, ondoke. Naponda watu muda bure.
Kwa sababu walio na siri za Mungu wana upendo wao kwa wao. Aliye na siri za Mungu hawezi akanenea mwingine mabaya. Aliye na siri za Mungu hawezi akaiba sehemu ya 10. Aliye na siri za Mungu hawezi akashuhudia uongo. Aliye na siri ya Mungu hawezi akapanda sumu. Aliye na siri ya Mungu lazima kanisa likiingia hapa nitaingia hapa. Lakini aliye na siri ya Mungu, mimi ni Methodist siwezi kuingia kukaa mezani. Wewe toka. Haleluya. Wacheza mtiko mtawa. Hakuna kinaweza pita mbali ya mtawa. Haleluya. Kapatia kwanza Yesu na vigelegele. Tutaambiana ukweli wa Mungu. Unaona kundi hili na hili wanasema kwa jina la Yesu, lakini wana vita vya mtandaoni. Watakwenda mbingu za wapi? Mbingu za wapi watakwenda?
Hakuna baba.
Sasa tuwe watawa. Amen.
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 Na kama mtawa anatawa alelewa wapi? Mtawa alelewa wapi? Kanisa. Nani ataniambia kwenye mtawa kama anatawa alelewa wapi? Haleluya. Mtawa ana nafasi sana, anaweza akalelewa. Tatu. Mtawa anaweza akalelewa wapi? Bonde.
Bondeni.
Mtawa alelewa wapi? Jangwa.
Jangwani.
Mtawa alelewa wapi? Milima.
Milimani.
Kama mtoto wako anatawa hapa na Mungu akisema twende naye bondeni, tutakwenda naye bondeni. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Ezekieli 3:22. Soma pale Ezekieli 3:22. Mtawa alelewa wapi? Sio kwa sababu anatawa hapa tena tutamtia hapa. Tufuate maandiko bwana. Ngantatawa ayo fungwa ole.
Bondeni.
Ezekieli 3,
Ezekieli 3:22.
tunasoma Ezekieli 3:22. Na mkono wa Bwana ulikuwako juu yangu huko, akaniambia, ondoka, enenda uwandani, nami nitasema nawe huko.
Ondoke nenda bondeni, nami nitasema nawe huko, utaona utukufu wangu huko. Haleluya. Mtawa akikwambia nitalelewa bondeni, nenda naye bondeni, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtawa hana mahali pa kulelewa isipokuwa pale kwenye Bwana anataka. Jina la Bwana litukuzwe. Kama tutakwenda na mtawa bondeni, twende bondeni. Unajua kwenda bondeni. Kwenda na mtawa bondeni tunakwenda wapi? Ni bonde hii ya udongo ama ya wapi? Mahali palipo bonde hapana kilima. Manake watu wote wanatembea kwenye laini moja. Bondeni manake upendo katika Yesu Kristo. Haleluya. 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 Mnajua kitu kingine kilifanya Yohana Mbatizaji afe. Yohana alikuwa anaambiwa kaa mahali pamoja utoe tu sauti. Yohana akaingilia upendo wa Herode na Herodia. Kama Bwana kukwambia neno siwache, utakufa bure. Hiki kilifupisha maisha ya Yohana Mbatizaji. Mungu alimwambia kaa nyikani, wewe unasema nyikani. Yeye anatoka nyikani anakwenda kwa Herode na Herodia. Ndio kwenye Mungu alikutuma. Kama Herodia anakukata kichwa utasema anakuonea. Unakufa kwa ajili ya Mungu ama kwa ujinga? Haleluya. Tutaambiana kweli leo. Wakati Yohana Mbatizaji alikula chakula kwa Herode na Yesu alikufa. Alikuwa mtu wa kula nini? Asali na si kweli? Na yeye anaambiwa maisha yake yote atakaa nyikani, ala asali na ziki, anakwenda kula sasa vinono kwa Herode. Atatoka hapo kweli? Na wewe Mungu anakutuma Amerika, njoo ukageuze wazungu. Sasa haujaaminie, unaharibisha sura, unakuwa na ngozi nyingine. Huyo mzungu ataokoka namna gani? Na unaika ngozi yake na Mungu alisema Haleluya.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona? Wana wa Israeli wakatenda dhambi. Hezekia akamwambia Mungu, nifanye nini na dhambi? Mungu akamwambia, kama unataka nisamehe Israeli, ulalie ubavu wako wa kushoto siku 390. Utawa wa Hezekia. Haleluya. Soma Hezekia 4:4. Kitabu cha Hezekia 4:4. Jinsi Hezekia alibeba maovu ya wana wa Israeli. Aliambiwa alale upande moja siku 390 ili Mungu asamehe.
Tunasoma 4:4 Hezekia mjina la Yesu. Tena lala chini kwa ubavu wako wa kushoto, ukaweke huo uovu wa nyumba ya Israeli juu yake, kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala juu yake, kwa kadiri hiyo utachukua uovu wao.
Wa kushoto.
Amen.
Siku ngapi? Biblia yako iko feki. Kuna hesabu inaandikwa Biblia siku 390.
Maana nimekuandika miaka ya uovu wao, iwe kwako hesabu ya siku, yaani siku 390, utakavyochukua uovu wa nyumba ya Israeli.
Nani? Kama unataka nisamehe Israeli, utatawa na utakaa siku 390. Ulalie ubavu mmoja usigeuke. Inua kidole, tuache tunakupatia utawa wa siku 350 ili Kongo ipate amani. Inua kidole, utalala siku 390 ili Kongo ipate amani. Nani tunakomea hakika utalala? Nani atatia kidole juu ya Kongo alali siku 390 ubavu moja ili dhambi ya Kongo ivutwe? Nani? Haleluya! Dhambi ya Israeli ilibidi Ezekieli atawe siku 390. Ndio Mungu nitasikia. Kila mikutano tunaombea Kongo, tuombee Kongo. Watoto walishazaliwa, ni kipi kinatendeka? Nani atainua mkono? Tutasema Gimoi fulani atalala siku 390. Nani? Watawa nani? Yuda naye atalala upande wa kuume siku ngapi? Siku 300 kwa ajili ya Israeli, siku 40 kwa ajili ya nyumba ya Yuda. Kamata 390 ongeza 40. Mko mnacheza na utawa. Dhambi ya Israeli siku 390. Dhambi ya Yuda siku 40, mkono wa kuume. 400. Kama ukisikia mtu yuko mtawa, acha chezea yule mtu. Huyu mtawa ni chombo cha Mungu. Huyu mtawa anateseka kwa ajili ya wengine. Huyu mtawa anapata shida kwa ajili ya wengine. Sio jambo rahisi kuwa mtawa. Sijui kama tunaelewana. Haleluya. Mtu anaweza akatawe aende jangwani. Mtu anaweza akatawe aende mabondeni. Mtu anaweza akatawe aende milimani. Kama mtu anasema nimetawa, Mungu anasema niende milimani, ni utawa gani? Mungu anasema nitatawa mpaka niende milimani, ni utawa gani? Kama mtu akisema Mungu amesema nitawe miezi 2 lakini tuwe milimani, ni utawa wa kupambana na marais wa nchi. Milima yenye kufukia sio tishu. Haleluya. Mungu akikwambia utawa milimani, maana yake ujue utawa wako utapambana na wakuu wa nchi. Ndio milima yenye kuinukia milima mingine. Haleluya. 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 Mtawa anaweza karibu utawa kwa sababu ya chakula. Kama mtu anatoa katika utawa, uliza Mungu atakula chakula gani? Kama atakula mashonde. Hebu Ezekieli 3:14 kwa 15 inasema nini?
Tunasoma 3:14 kwa 15. Basi roho ikaniinua ikanichukua mahali pengine.
Hapa.
Bwana apewe sifa.
Twende Ezekieli 22, 14, 15.
Basi tunasoma Ezekieli 22.
15, 14. Tuone kenye Ezekieli aliambiwa kule.
Tunasoma 22, 15, 14 pale.
14.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Mpaka 15.
Je, moyo wako waweza kuvumilia au mkono wako waweza kuwa hodari katika siku zile nitakapokutenda mambo? Mimi Bwana nimenena neno hili, tena nitalitenda. 15. Nami nitakutawanya kati ya mataifa.
Bwana tusaidie. Kwa sababu Ezekiel aliambiwa akule mashonde. Na andiko inapita. Unajua mashonde ni pale pale kutatu. Hapana. Mashonde ni wale watu ambao hawana vyoo, wakienda choo kubwa ovyo ovyo, ile mavi inakauka. Njoo Ezekiel alikuwa anaambiwa ale. Utaweza wewe? Watu wenyewe hawana choo wakinyambolela, jua linakuja linakausha. Sasa Mungu anakuambia kama unataka utawe jua Israeli, njoo chakula chako hii. Ezekiel akasema hapana, hebu nile mashonde ya bata na njiwa kuliko mashonde ya mtu. Nadhani kutawa iko mchezo. Mungu akikitia katika utawa. Nani atakula mashonde juu ya Kongo? Mama, hayo sio mambo ya kucheka. Nani yuko tayari kula mashonde juu ya Kongo? Huku tunakuja kuweza kutumika asubuhi mpaka saa 10 huko wima, sio kawaida yetu. Tunatumika dakika chache tunakaa, tunateseka hapa na tutakufa ovyo. Haleluya. Haleluya. Hili nilipewa na Mungu, sio la Biblia. Na tukienda katika usomi, naishaona maprofesori mwenzangu yuko hapa. Huyu tulifundisha naye kwa michi huyu. Anajua siku inafundisha. Je, alikuwa anapenda physics. Mimi nilikuwa msection technique agricole. Lakini Mungu akavuruga vyote. Haleluya. Haleluya. Na mtawa akitawa anatoka katika utawa na nini? Anatoka katika utawa na kusudi la Mungu. Usitawa bila kusudi. Na usipotimiza lile kusudi, ulituponda miezi ya kukupatia maji yetu bure. Kama una kusudi la utawa, ulituponda miaka yetu bure na gharama tulitumika bure. Na sisi tutaona kusudi lililokuwekea Bwana chini. Kama lionekana, pata fimbo. Kama sio mtawa tu kwa kuombea watasa, lazima watasa wazae. Kama ni mapepo, lazima mapepo iondoke. Kama ni watu wa kuanguka, lazima pepo za kuanguka zitoke. Kama ni watu wapate amani, lazima watu wapate amani. Pepea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Soma kitabu cha Isaya 11 mstari wa kwanza. Isaya 11 mstari wa kwanza tu.
Mstari wa kwanza anasema,
Huyu tu.
basi likatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Ndio hivyo. Twende Matendo 13:36. Tuone kusudi la mtawa.
13.
13:36 Matendo.
Nasoma katika jina la Bwana. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Aha. Chake. Aha. Aya.
Bali huyu alifufuliwa na Mungu na kuona.
Hapa. Daudi alikuwa na shauri la Mungu. Mtawa kama anatoka katika utawa, lazima awe na mziki wa Mungu. Lazima awe na lengo la Mungu. Lazima awe na kusudi la Mungu. Daudi kaisha kutumikia shauri la Mungu kwa wakati wake, ndio akalala. Shauri la Mungu manake nini? Kusudi la Mungu.
La Mungu. Pamoja utapata uharibifu, utakufa, utafufuka, lakini utimize kusudi la Mungu. Haleluya. Kusudi la Mungu alitaka uzaliwe uwe mwanamke. Jigeuze usiwe mwanamke pamoja na kuvaa pantalo zako zote. Kusudi la Mungu alisema utazaliwa mwanamke. Hata avae pantalo atakuwa mwanaume. Kwanza hata kutembea kwake ndio kuchoka sana. Kwa sababu pantalo sio nguo yake. Nasema kweli. Watu hawajiaminie. Aminia na kile Mungu amekupa, ulisike na kile. Haleluya. Daudi akafanya kazi kwa kusudi la Mungu na akalimaliza. Kama ulipewa kusudi la Mungu, hauwezi ukalikwepe. Kusudi ni juu yako, kusudi ni katika ulimwengu wako, kusudi la Mungu ni katika